Ni yeye.
Haya, makofi makofi kwa Mbasha. Asante kaka Emmanuel. E bana, wajumbe mnasemaje wajumbe?
Adamu Mchomvu aendelee, wanasema. Adamu nazingua, wanasema aendelee. Adamu najua ni bangi sana, wanasema aendelee.
Muda, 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 muda. Wasanii ni wengi.
Mnasema, mnasema, mnasema.
DJ Mafuvu.
Dar es Salaam.
Woyo, Adamu umezingua.
Kuna vinega kama hawa tunawaona tu, au sio? Tunaishi nao. Tunaendelea au vipi? Ndio. Here we go kwenye stage right now. Namleta kwenu mshikaji ambaye idea zake za nyimbo zinakuja kwa engo tofauti tofauti.
Hilo ni tukio ambalo limetokea Jumamosi hii kwenye uwanja wa Uhuru. Unafahamu kulikuwa kuna tamasha kubwa sana ambalo lilikutanisha wasanii walioandaa nyimbo mbalimbali za kuelezea makubwa yote ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya tano kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. So naweza kusema nchi nzima, I mean Dar es Salaam yote na macho ya Watanzania wengi leo yalikuwa pale Uhuru kufuatilia live, na wengine waliweza kuhudhuria vile vile kuona kile ambacho kilikuwa kinafanyika. Wasanii walikuwa ni wengi ambao wameandaa hizo nyimbo. Unafahamu ni list ndefu sana. A-list yote ya Bongo Flava ilihudhuria ama ilikuwa pale kwenye uwanja wa Uhuru. Lakini Mbasha anaweza kusema yamemkuta mengine ya mabaya kidogo wakati ambapo walipanda kutumbuiza, ameimba ikawa kama muda wake umeisha hivi, na Adamu kama miongoni mwa MCs ambao walikuwepo pale kupandisha na kushusha wasanii akawa amepanda, na umemsikia vizuri akiongea hapo kwamba kaka Mbasha asante, akiambia watu wamshukuru na nini, basi ashuke chini ili msanii mwingine apande. Lakini kwa kinachoonekana kwamba Mbasha kidogo alikuwa ametaka kuendelea kuwaburudisha watu, lakini ukisikiliza hata kuna MC mwingine ambaye alikuwepo nyuma hapo anamwambia bwana, muda umeisha, muda sio rafiki. So kukawa kuna mvutano hapo kidogo. Mbasha naye kama kwa namna fulani alikuwa anagoma kushuka kwenye stage, na kuna kauli moja ambayo amemwambia Adamu wakati Adamu akimwambia sasa bwana shuka, akasema Adamu, unajua wewe ni bangi sana, unanipata vizuri. Nadhani hiyo ni kauli ambayo imemkata kidogo Adamu Mchomvu, na kama ulikuwa unatazama hiyo video vizuri, Adamu alibadilika tu baada ya hapo ghafla, akawa tena haongei kwenye mic, ila kama anazungumza na Mbasha pale direct, hataki vile vitu visikike hivi. Na nikaona ukiangalia kuna sehemu kama anasema unazingua hivi, unanipata. Mwisho wa siku ndo hivyo kimetokea kilichotokea. Baada ya kukasirika kamchapa mtama Mbasha wakati anashuka, na imekuwa hivyo kama ulivyoona kwenye hiyo video. Lakini wameshafanya interviews wote wawili, kwa maana Mbasha amehojiwa na Millard Ayo, na Mbasha anasema kwamba amemwachia tu Mungu kwa kile ambacho kimetokea, na ameongeza kwamba hajapenda, amejisikia vibaya. Yeye alikuwa hana nia mbaya, ameenda kutumbuiza pale, amewaimbisha watu, wameimba, na akaenda kumkumbatia Adamu tu kwa mapenzi, upendo tu, love, kwa sababu wote walikuwa pale kwa lengo moja tu, na of course ni jambo kubwa sana ambalo lilikuwa linatokea pale. So mwisho wa siku ameambulia huo mtama na amedondoka chini. Ameeleza kwamba ameumia kwenye sehemu ya mbavu kidogo, na anaonyesha kwenye maeneo ya bega kwamba anasikia maumivu. Adamu Mchomvu naye amefanyiwa mahojiano na Gangana TV ambao wamemhoji vizuri sana, na yeye akasema kwamba ame mind ama alikuwa amekasirika sana kutokana na kile ambacho kilitokea pale kwenye stage. So hata wakati anachukua ile action ya kumpiga mtama Mbasha alikuwa katika hasira, na mtangazaji Halidi akawa anamuuliza, vipi sasa, huoni kama ungetumia njia ya busara pengine ukamsubiri mshuke chini kuliko kufanya kile kitu pale live, na chini labda ungeenda kumuuliza mkaongea vizuri mkamalizana. Adamu anasema alikuwa na jazba na ndio hivyo amefanya hilo lililotokea, lakini ameomba radhi vile vile kwa watu ambao watakuwa wamekwazika kutokana na hiki ambacho amekifanya pale kwenye stage. So mwisho wa siku ndio hivyo, matukio yamekuwa hivyo, mambo yameingiliana hapa na pale, na tukio limekuwa lina trend sana sasa hivi mtandaoni.
Mchomvu anasema atamtafuta tena kwa sababu kama alishindwa kumfuata private kwa wakati ule, umeona atamtafuta wakayamalize. So sijajua atamtafuta kwenda kuongea nini, lakini mimi nilichokiona ni kwamba ukimsikiliza Mbasha anasema anamkubali sana Mchomvu na ni mtu ambaye anasema anamtaniaga.
Umeona? So sijajua kama wana masiara au wana utani wa kutaniana, kwa sababu unaweza ukamuona labda Mchomvu ni mtu wa aina fulani, ukafikiri pengine ukimtania labda kwa unavyofikiria wewe atakubali utani wako. Nachoona kwa MBASHA alifikiria labda kumuita Mchomvu wewe bangi sana, kwake aliona labda ni neno dogo, na alifikiria pengine labda Mchomvu asingechukulia hasira. Lakini huwezi kujua, unaweza kawa unafikiria hivi lakini mwenzako akapokea tofauti. Kwa Mchomvu yeye amepokea ni dharau mbele za watu kuniita mimi bangi. Umeona, kwake amechukulia ni dharau na amemdhalilisha, lakini kwa MBASHA hakuchukulia hivyo. Ndio maana pia kwenye interview ambayo amefanyiwa anasema yeye hakuwa na nia mbaya, alikuwa anamtania tu kama utani, na ndio maana pia wakati anashuka alimkumbatia. Sasa yeye anachukulia utani, mwenzake amechukulia kama amedharauliwa. So nafikiri basi kama alivyosema MBASHA, yeye anamwachia Mungu na hawezi tena labda kwenda kushtaki wapi na wapi, yaishe. Na Mchomvu amesema anaomba msamaha kwa ambao amewakwaza, lakini atamtafuta private kwenda kuyazungumza. Umeona? Kwa hiyo nafikiri kuna haja tu ya kumaliza, hakuna tena kutafutana sio nini na kuwekeana mabifu. Yeah.
Kwa watu ambao wanamfahamu Adam Mchomvu, ni mtu ambaye amekuwa anapenda sana masiara. Hata ukimsikia akiwa hewani ana hiyo namna, utangazaji wake ni wa kufurahisha sana. Muda mwingi anapenda utani. Lakini naweza kusema kwamba MBASHA labda hakupima ni maneno gani ambayo unaweza kumwambia mtu. Ukiangalia kama unavyosema, hili lilikuwa ni tamasha kubwa sana. Viongozi wakubwa wa chama na serikali walikuwa wanafuatilia kujua nini kinatokea pale Uhuru. Sasa unavyomuita mtu neno hilo baya kabisa, Adamu wewe bangi sana mbele ya umati, kama vile ni kama unaiathiri brand yake, ni kama mtu fulani ambaye hajielewelewi, kwa sababu unajua neno tu bangi ni neno baya na sio kitu ambacho sisi kama nchi tunakiruhusu, ni haramu kabisa. Kwa hiyo kwa mtu kuitwa hivyo kidogo inakuwa kuna shida kidogo, na ndio maana naelewa kwa nini Adamu alibadilika. Ila kwa action ya kumpiga mtama, sijui, unajua kila mtu ana namna yake anavyokasirika. Kila mtu akikasirika kuna action ama reaction ambayo huwa anaionyesha ama action ambayo anaichukua. Kwa hiyo kwa Adamu imekuwa ni namna hiyo. Mwingine angeweza pengine kumfuata MBASHA baadaye wakayazungumza wakamaliza na akamchana kwamba sijajisikia vizuri ulichokifanya pale jukwani, sio kitu kizuri. Na sasa hivi asilimia kubwa huko mtandaoni kila mtu ana post na kuandika lake. Ni clip ambayo imekuwa ina trend sana, na nimeona rafiki yako Muna Love ameweka comment anasema kwamba anaiomba hiyo video aiombee sio na vitu vingine. Of course unaelewa Muna Love na MBASHA wamekuwa kidogo hawaelewani. Kuna utata upo kati yao. Wao wanataniana sometimes.
Wanataniana wale.
Nadhani wanajuana kama wanavyosema au vipi? Kwa sababu wote ni watumishi wa Mungu. MBASHA mwimbaji wa nyimbo za Injili, Muna Love yeye ni mwokovu ambaye ameokoka na amekuwa akijaribu kuongea hayo kila siku na kupreach ama kuhubiri kupitia akaunti yake ya Instagram.
Nimeona baada ya MBASHA kushuka chini, Mchomvu ilibidi tena amfuate chini ya stage. Umeona, akamfuata tena pale kutaka kulianzisha, ndio akaja watu kuamuamua. Yaani hakuridhika na pale juu, akaamua mfuate chini tena. Sema ndio hivyo watu wakaamua. Kwa hiyo hii ni ishara ya kwamba jamaa amekasirika yani.
Anyway, tuseme tu kwamba ni watu wazima na kila mtu ana brand yake. MBASHA ni mwimbaji, Adamu ni mtangazaji. Kwa hiyo nadhani kwamba watakutana na kuzungumza wamalize haya ambayo yametokea na waishi waendelee maisha ya amani, au sio? Kwa sababu kwa vitu kama hivi kama hawatakaa na kuzungumza kuwekana sawa, inakuwa haileti picha nzuri na kwa namna moja ama nyingine inakuwa ni kitu ambacho sio sawa.
Ile kule kwetu wanaita sarara lile lililopigwa lile. Wengine wanaita ngwala, buti, ila lile linaitwa sarara.
Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.